Sana watendaji wa mashirika yetu haya mawili. Uamuzi huu mkubwa unachangia katika maono ya Mheshimiwa Rais Samia ya kuhakikisha tunasogeza huduma karibu na watu, tunarahisisha huduma hizi, lakini pia kama alivyosema mwenyekiti wa bodi, tunapeleka huduma zetu kidigitali. Huduma kidigitali ni kuwa rahisi zaidi, kutumia fursa zote zilizopo, fursa za teknolojia, lakini pia fursa za mtandao tulionao kuwasogezea watu huduma. Zamani ukitaka kupata tiketi ya ndege unapata tabu kweli kweli, lakini sasa hivi inaonekana hata mamangu aliyeko kijijini anaweza kukata tiketi ya ndege kule kule kijijini akienda kwenye ofisi za posta. Kwa hiyo huu ni ubunifu mkubwa, na mimi kwa niaba ya serikali nawapongeza sana kwa ubunifu huu, na ninaamini kwamba utasaidia na kurahisisha utoaji wa huduma na kufanya huduma ziwe nyepesi, lakini ziwafikie watu na kuwahamasisha kuzitumia huduma. Lakini pia mmezungumza hapa ATCL mna network yenu kwenye sekta ya ndege. Ni matumaini yangu kwamba yale mashirika ya ndege ambayo mna mahusiano nayo, nyinyi kupitia kwenu mtawaunganisha na wenzetu wa posta, ili nyinyi muwe wakala wa shirika letu la posta kwenye mashirika yenu ya ndege. Nyinyi ndege kwa ndege muhudumiane wenyewe, alafu nyinyi muwahudumie posta. Lakini pia posta, hata jana nilikuwa nasoma taarifa ya mwaka mmoja, wamefungua maduka karibia 800 kwenye mtandao, lakini pia wana mahusiano mazuri na wenzao. Na nikuhakikishie tu ATCL posta hii iko kidigitali kweli na wanaaminiwa sana duniani.
Mheshimiwa Waziri, makubaliano ya kibiashara kati ya Shirika la Posta Tanzania na shirika na kampuni ya ndege Tanzania utakayoyashuhudia utiwaji saini vipunde yamejikita katika maeneo makuu mawili: wa ukataji wa tiketi za ndege za ATCL na usafirishaji wa barua, nyaraka, vipeto, vifurushi na mizigo ya posta. Katika eneo la kwanza la ushirikiano wetu, Shirika la Posta kupitia ofisi zake zilizoenea nchi nzima, zaidi ya ofisi 350, litakata tiketi za ndege za ATCL kwa abiria wote wanaosafiri ndani na nje ya Tanzania kupitia ATCL, Afrika pamoja na huko duniani. Na katika eneo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, shirika linatarajia kuongeza mapato yake kupitia commission tuliyokubaliana ambayo tutapata kupitia kila tiketi ambayo tutakuwa tunaiuza. Lakini pia wananchi watapata fursa ya kusogezewa huduma za ATCL hata maeneo ambayo ATCL hawana ofisi au hawajafika, kwa kuwa shirika la posta limesambaa kila kona ya taifa letu.
Na kama alivyolieleza Posta Master mkuu alipokuja na wazo hilo, tukasema no, lakini hii ni opportunity kwetu. Na sio tu lilikubalika kwa mara moja, kuna ambao waliliona halifai kwa sababu ni hiyo kwamba wengine bado watabaki ndani ya box, lakini wengi waliokuwa nje ya box walisema unazungumzia matawi zaidi ya 350, si ndio bwana? Na mpaka kijijini, sehemu yoyote hapa Tanzania. Ni shirika pekee ambalo lina mtandao, labda linafuatana na shule na vituo vya afya, lakini Posta nafikiri ndio shirika pekee ambalo utalikuta kokote. Tunakumbuka wote toka utotoni, umezaliwa mjini, umezaliwa kijijini, kitu pekee ambacho unaweza kuuliza na ukasema nimekiona, nimekiexperience toka utoto ni Posta. Leo hii unazungumzia Posta Tanzania, lakini Mheshimiwa Waziri, unajua wanasema sasa hivi dunia ni kijiji. Mashirikiano yenu na posta zingine yanaweza yakapelekea sisi tukawa hata nyinyi mkawa na matawi nje hata ya hapa Tanzania, hasa kwa nchi tunazokwenda. Unapo streamline kazi ambazo unazifanya kwa ndani, inakupa wewe nguvu ya ushindani, unapunguza gharama, na kupunguza gharama ni mojawapo ya vitu viwili ambavyo vinakujengea nguvu ya ushindani. Wewe utaongoza mapato, lakini mimi nitapunguza gharama. Naona it's a win-win situation.